Ulimwenguni wanazidi kutuma risala zao za rambirambi kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Margaret Thatcher. Waziri Mkuu Raila Odinga kupitia taarifa iliyotumwa katika vyombo vya habari ameitakia subira familia ya Thatcher, chama chake cha Conservative na raia wote wa Uingereza wakati huu mgumu. Raila amesema mbali na kwamba alikuwa ni mwanamke wa kwanza kuwa waziri mkuu nchini humo, Thatcher atakumbukwa pia kutokana na mchango wake wa kubadili nchi yake na mataifa mengine kote ulimwenguni ikiwemo taifa la Kenya. Rais mstaafu Daniel Arap Moi kupitia msemaji wake Lee Njiru ameeleza kuhuzunishwa kwake na kifo cha Margaret Thatcher. Moi amesema kwamba wakati walipokuwa uongozini alishirikiana pakubwa na Thatcher kwa lengo la kuimarisha ushirikiano wa maendeleo kati ya nchi hiyo na Kenya. Moi aidha amesema kuwa Thatcher aliwezesha ufadhili wa ujenzi wa maktaba ya kisasa ya Margaret Thatcher kwenye chuo cha Moi huko Eldoret. Aidha amesema kuwa aliwapa motisha wanawake wengi duniani kuweza kupigania uongozi. Awali waziri mkuu wa Uingereza David Cameron amekatiza ziara yake barani Ulaya kufuatia kifo cha Thatcher. Bi Thatcher alijulikana pia kama Iron Lady amefariki akiwa na umri wa miaka 87 baada ya kuugua kiharusi. Alikuwa waziri mkuu wa nchi hiyo kuanzia mwaka 1979 hadi mwaka 1990.